Bana, huu ndo mgebuka. Samaki maarufu sana ndani ya Kigoma hapa mgebuka. Na kwa nchi ya Tanzania sehemu pekee ambapo imewekwa nembo ya mgebuka ni Kigoma. Yaani hapa niko zangu Kigoma. Na upande wangu wa kulia ukiangalia hiyo ngoma bana ndo Burundi. Yaani hapo na Burundi ni kilomita kutoka hapa nilipo kilomita 80, 80, 85. Yaani manake hapa na kuelekea Burundi ni 80, 85. Yaani da Chalinze hiyo. Kwa hiyo manake hapa Burundi pale mwisho wa nchi. Mwisho wa nchi. Hapa tena hakuna kingine mbele. Ukipiga zako huku unaenda kukutana na ziwa Kongo, Burundi. Au sio bwana? Ndani ya Kigoma. Mashujaa. Twende ukamsikie mwamba anapiga story kwanza hapa. Midfield hatari. Au sio bwana? Ndani ya KG. Niambie bwana.
Kama kawaida.
Mama shika maiki. Shika maiki.
Habari za masiku.
Njoo Zuberi. Bwana fundi wa mpira. Fundi wa mpira Zuberi Dabi, fundi wa mpira, fundi wa mpira. Kila kiomba mpira na kalia kuna huko anaachia. Yaani kama performance ambayo mimi wananifurahishaga kwenye maisha yangu. Kila nyuma kitu kimoja tu. Kuna mtu mmoja ibidi uwe naye. Anaitwa nani yule?
Shobari msala.
Ah!
Pacha wake.
Msala Zuberi Dabi.
Balaa tu.
Yanga wanapigana taifa hili.
Balaa. Mimi ipo hiyo.
Bwana mwanangu vipi? Afu sasa hivi mwanangu uko vizuri. Uko vizuri. Uko vizuri. Kwa hiyo hapa nafanya mwana wangu kufanya kazi. Sasa hivi timu nzuri. Sio tena mwaka jana ile puchu puchu hivi na hivi ambayo sasa hivi safari ya tutaka. Au sio mwanangu?
Mungu atajalia.
Bana poa mwanangu.
Pamoja.
Ama ngoja nikae na kicha wangu. Niambie mwanangu.
Kama kawaida nakuwaje msho?
Bana wewe mtabiri, ulitabiri katika hawa wakubwa hawa kuna mmoja ataacha. Sawa eh?
Ndio.
Tunazungumza na ziwa nyuma inapepea.
Kumbuka.
Bana mwekundu kaacha, kaondoka kwenye mashindano, kaaga kwenye mashindano, kaaga.
Bana, ile siku nilokuambia vile kwanza, usiku wake message ziliingia nyingi sana. Tutaona, tutaona. Nikamwambia mimi siongei sana, lakini ninachokwambia kimoja hapo kinaweza kikatokea, na kweli kilitokea.
Sasa azamee mpaka zaka kakuposti ujue. Azamee.
Nakumbuka.
Umekukuruka kwanza umekula tatu ujue.
Mbano.
Hapa ni chabazi ukakukuruka.
Utapata sare.
Safari vipi? Mimi naendelea na upepo wako.
Safari hii
Na safari una timu kweli kweli.
nadhani mwenyewe umejiona, umekuja mazoezini, timu umeiona.
We timu unayo, timu unayo.
Wapiganaji wapo wa kutosha.
Una kibaya. Una kalia. Mzee wa kukevu ujue huyo.
Crispin Ngushi, Ali Ufudu, Yusufu Dunia Luenge, watu kibao.
Una ngushi. Timu unayo safari. Timu unayo.
Timu nayo.
Kwa nini umeamua sasa hivi kuuacha sana mrefu namna hii yani? Yaani ile kibasha kabisa yani umezidi kuwa mrefu. Au ndo mti wa mawese.
Bwana, ni kwanza kwa haraka haraka ujue, yani nadhani uchebe nilokuwa nao na hichi kipara imekuwa ni kama identity yangu.
Umeuacha sana na wewe.
Nadhani katika NBC hii sidhani kama kuna mtu ana kidevu kama hichi. Hicho cha sidhani. Ukimpata mlete.
Sawa.
Atakuwa na kidevu kama hichi. Kwa hiyo siwezi kusema hapa kwa nini nimeuachia sana, sababu hii imekuwa ndo kama alama yangu. Yani mtu akiona yule pale Omary Kindamba.
Ndio. Bana, na staili yenu msimu ulioisha ule
Ndio.
na nakuja kama kwenye kile kiraundi kile cha 18.
Ndio.
Alafu pale mtu ambaye pale anakopo yuko busy sana pale ujirani pale alikopo Abdulmani Musa. Kuna
Bize na nini? Bize na nini?
kama kitu vile kianguka pap.
Hamna, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Si huyu Abdulmani Musa. Abdulmani njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo. Njoo. Njoo njoo. Msikiza Abdulmani. Bwana huyu. Msikiza Abdulmani.
Yeah.
Bana furubaka ya mpira, sawa? Hamna kitu kigumu kama mtu awe wingi afu anamsha furubaka. Alafu kocha anafanya kazi. Sasa yani huyu mtu wa kazi.
Sio winga, waambie top scorer.
Ha? Top scorer.
Mpaka full back.
Huyu Morocco kocha timu ya taifa kalogwa.
Tuachane na hiyo mada.
Tuachane hiyo mada eh.
Biashara.
Eh bana. Huyu bwana alikuwa anamuuliza swali la kizushi hapa.
Ndio.
Huwa mnaenda kwenye 18 pale.
Ndio.
Alafu bana kibaya yule kibaya, kibaya yule kibaya. Kibaya. Mtu mbade. Mwaka huu mtakoma. Alafu kuna kama kuna kitu unakiangusha kala. Sio umeelewa eh?
Kitu gani yani?
Sasa tena maswali yako mimi sitaki kijinga hayo baba. Unaona? Alafu ndio mmerudi ndani.
Ehe.
Wale Yanga Afrika kila wakipiga imekula mti imetoka kama kipa katoa kona. Ikarudi mpaka mechi inaisha 1-0. Ile staili safari tunayo, msimu tunayo.
Kama kawaida. Kana ujiona Chamazi mpaka kibabake kaja kutoa taulo kapiga goli.
Niliona.
Umeona?
Alafu yani mmemwashiaje bana mtu kama yule mtu ni watu wa kazi kabisa namna gani full combat nini afu mtu kama yule analeta masiara. Alafu anakusanya taulo.
Kombate sio kwenye mpira sasa. Kuingia na kombate pale takabahati.
Kibabake katoa. Sasa wao walikuwa fahamu katoa taulo yule huko.
Mimi kwa fullback kuna nazuia. Kipa yeye anagombana na kibabake. Kauliza vipi taulo letu linatolewa?
Kibabake alikuwa nje anapasha.
Alipo nje anapasha.
Ah, kibabake?
Pasha anapasha. Kibwana, alikuwa kibwana, yuko nje anapasha.
Bwana.
Ehe.
Wale watu wachezaji wa akiba alikainuliwa akapashe pasha pasha, ndo timing ile ondoka nao lile taulo.
Kumbe
Umechelewa, wanakwenda kurusha. Kayomba apewe, kapewa. Musonda tumbukiza ndani, kuna nafasi ile kwa Yanga, yule yule.
nyinyi mlikuwa mnalilinda.
Mashabiki ndio wapenzi pale mkubwa. Usidanganyike sio taulo, sio kimedondoshwa keni. Zile zote ni mind game. Kwa sababu shughuli inayofanyika ndani si inaonekana.
Eh.
Yani sio kwamba labda kila kinachofanyika pale ni kweli ndicho kiko. Nikukumbusha hapa mechi na Simba.
Eh.
Umepigwa mpira pale Chamazi, tunakumbuka.
Eh.
Dakika sio ya 86 ile kuna mtu karuka fence ile ya nyuma ya goli, kaja kachokonoa kitu kwenye nguzo, anamalizia kuruka tu Chama anafunga.
Ndio. Sasa kwa nini nyinyi tu? Kwa nini nyinyi? Kwa nini nyinyi tu?
Wao tu wamekaliliwa hapo, wametubeba kwenye zana hiyo.
Tulia. Tulia hapo, wewe tulia usiondoke. Amamani. Bana timu mimi bwana unayo kusema kweli, sio siri safari hii.
Ndio.
Mwaka jana ilikuwa puchu puchu ujue mpaka simu zimepigwa nini na nini. Sasa lakini safari hii timu unayo.
Kweli kabisa. Mwaka huu watakubali.
Eh?
Watakubali mwaka huu. Tunaanza na kosti kesho kutwa. Utakuja kuniambia.
Niliongea na Juma Kaseja.
Ndio.
Akasema tatizo la kubwa la watoto hao kupotea kwenye soka ni ndoa. Wewe kama wewe mtu mchezaji mpira akioa nini anatakiwa afanye? Mbona wewe mpaka leo upo na uko fiti vile vile? Yaani wewe unafanya yani wanakosea wapi?
Kitu cha umuhimu ukiwa umeoa kwanza ni maelewano kati ya wewe na mke wako. Mke wako atambue kazi yako. Akiwa anatambua kazi yako mke wako, hata upate tabu.
Eh. Eh.
Kaseja alisema
Juma naye anaongea hivyo. Yaani ule muda wa mpirani ubakie vile vile.
Ndio.
Na muda wa ndoa uwe vile vile.
Ndio.
Visiingiliane.
Ingiliane, ikiingiliana hapa tatizo.
Vikiingiliana tu. Kwa hiyo washikaji wanakosea hapo.
Ndio.
Kwa hiyo waifu wako hana shida.
Hana shida yoyote.
Muda wa kazi, muda wa kazi.
Kazi muda wa ndoa wa ndoa.
Ondoa. Bana, basi na kima dogo amekusikia hapa.
Sasa.
Eh, bana ngoja nibaki na mwanamuziki wangu kidogo hapa. Utanifahamu bwana. Kwa hiyo zaka tunamwambiaje safari zaka za kazi tunamwambiaje?
Zaka bwana.
Kwanza tuko vizuri safari, sio ile mwaka jana. Safari tuko vizuri. Azam FC ile sio hii. Sasa hivi wako unga.
Hapana, timu yao nzuri. Kweli, timu yao nzuri.
Subiri kwa Mashujaa hii.
Timu yao nzuri.
Mashujaa hii ndio uko pale Rwanda.
Yaani kwa niza, yani kwa timu yao, sikiliza nakwambia.
Hautaki pointi 3. Kupita tu, upiti.
Kwa timu yao, kwa wachezaji wao, kwa ukubwa wa timu yao, sisi tunawaheshimu. Azam timu yao nzuri. Mpira tu imetokea vile wameenda mpoteza mechi, lakini hawana timu mbaya. Timu yao nzuri.
Kwa safari hii ukienda Chamazi na kwa?
Sisi tuko vile vile, Azam mwenyewe anajua, anaelewa zaka za kazi. Mimi mshikaji wangu rafiki yangu, sio? Anajua tukicheza na Mashujaa ugumu upo. Anajua. Anajua. Afu na kingine tumekuwa tuna ule ugumu unazidisha sababu upande wa pili pale pia tuna washikaji zetu. Wakina Pascal Msindo wale wakina Lusajo, sasa mtu hata mpira hujaanza anaweza kukwambia wewe mjomba.
Ndio ndio. Akakutetea maneno.
Mjomba kama ulivyosema tunaishikilia.
Kweli umetufunga 3 Kigoma. Pasco akaniambia mjomba yaya zaidi.
Sawa. Sawa. Mwanangu huyu. Mwanangu sana huyu. Haya bwana. Haya haya
Tumefungwa 3 Kigoma. Pasco Msindo yaya zaidi akaniambia Kindamba, kwako tumesilimisha iye, utakuja nyumbani. Nikamwambia bwana haya bwana, nakubali hamna noma.
Kumbe waga mnatambiana.
Tumepotea. Ipo. Si mpira wa competition lazima.
Mti wa mawese. Safari utakuwepo.
Da bwana, ile surprise ipo kama kawaida. Kwa sababu msimu uliopita lile bao bwana fikirini lilimzulia shida.
Lilimfukuzisha timu lile.
Nikaenda kasemwa sana kambini kwao, nasikia kalia sana, nikampigia simu nikamwambia bwana, maajabu yale yapo kwenye mpira.
Bwana.
Kwa hiyo 224 na ikatokea tena. Usishangae. Usishangae.
Bwana, ile interview ilienda mbali sana. Yaani ile interview ilisumbua. Mimi mpaka leo nikikaga mwenye peke yangu niangaliaga sometime. Watu walicheka sana. Walicheka sana. Bali bana timu bwana nzuri Kindamba, sio siri. Kindamba timu yenu nzuri sana safari nzuri sana sana sana.
Kabisa. Kabisa. Kweli kweli kabisa.
Yaani hapa cha kufanya hapa Kigoma stop mtu. Raundi ya kwanza mnapumzika na 24 26.
Ndio lengo. Ndio lengo.
Alafu raundi ya pili mnaokota okota tu.
Kweli kweli kabisa.
Hawa wakubwa wawili hawa. Hawa kama hawa Yanga wako sawa.
Kweli.
Ha?
Kweli. Timu yao nzuri. Sawa.
Timu yao nzuri sana.
Sana.
Yaani anayetoka bora abaki uwanjani.
Kwa nini unasema hivi? Lakini sio kwamba msimu mzima watamaliza hawatopoteza mechi au sio hawatosuluhu. Bingwa lazima ufungwe, bingwa lazima utapata sare, lazima utashinda.
Kwa nini sioni mtu wa kumkazia?
Hapana, mpira haupo hivyo. Kuna siku tu itatokea, haitakuwa siku yao, kuna mtu atasimamisha squad lao. Kuna siku haitakuwa fresh, atasare.
Na wale ukiwasimamisha wanavurugika wale.
Hiyo ipo kwenye mpira. Hiyo ipo. Kwa sababu hata ukipiga hesabu msimu ulioisha, sisi moja kwa moja watu walishatupa karata, sisi tumeenda. Kwa hesabu zilivyokuwa zimekaa.
Na ni kweli.
Na ni kweli. Lakini hesabu
Yaani wewe umeshinda mechi ngumu wewe msimu.
lakini hesabu zilivyokaa, kama ulifuatilia si account yetu, admin wetu alipiga hesabu alisema 9 mara ngapi?
9 mara
Alisema 3 mara ngapi? Hiyo 35. Kama unakumbuka.
ndio nakumbuka.
Zile hesabu uliziona, sisi tulibakiwa na mechi hizi.
Tatu.
Tulitakuwa tushinde zote, timu ibaki. Tulibakia kwanza na mechi 4, 2 away, 2 nyumbani.
Lakini mechi ya Prison sio da ile kweli.
Hakuna mpira sio.
Jumanne kana kumkunja mtu rafiki yake.
Hapana.
Kweli kana kumkunja refa rafiki yangu kadi nyekundu.
Hivi pressure ile dody ile pressure ile mechi uliiona?
Kweli. Ndio Jumanne na kumkunja refa.
Mbali na kumkunja sasa, dakika 15 sisi ubao unasoma goli 2.
Unasema?
Dakika 15 ubao ulikuwa unasoma Mashujaa 2 Prison bila. Dakika 15 sisi tumepiga ambush dakika 10 Mbeya pale Sokoine.
Mbeya.
Dakika 15 goli hizi.
Kindamba umechukua pointi 3 Mbeya.
Na goli zote nimeassist mimi.
Mbeya.
Mbeya pale Sokoine. Dakika 15 goli hizi. Mechi mbili, mechi mbili moja, goli 2 nimeassist mimi, moja nimejifunga mimi. Au kufuatilia ile mechi.
Nimefuatilia. Kwani mpira ulifungisha wewe?
Nimefungisha mimi ule mpira.
Ilikuwaje?
Katoka nao mpira Zabona pembeni, kaingia, kapiga mtungi ndani. Kipa wangu anatoka, mimi nakuja kukatiza niokoe ule mpira, kipa hajaongea.
Okay.
Mimi ndo katika kuokoa nimeupiga bisu umekatikia goli. Nimeumenya umekatikia goli.
Umeumenya.
Ikawa pressure tena hiyo. Jamaa wako nusu wakaamka wanakuja. Lakini tumeshinda. Pale ndio hesabu zilipotimia pale. Tulirudi nyumbani tukawa tuna Dodoma,
Ile mechi ilikuwa muhimu sana ile. Na Dodoma ukapiga rafiki yangu.
tuna Mtibwa. Hesabu rahisi hizo.
Alafu mechi ngumu ile ya Mtibwa. Sababu Mtibwa alikuwa lazima washinde. Kwa sababu angefunga yeye Mtibwa, alikuwa anaenda wapi Singida eh?
Alikwenda Singida malizia pale.
Mechi ilikuwa ngumu sana ile.
Ngumu. Sababu hata mechi tumeanza tumewafunga sisi goli. Kalia kasawazisha 1-1 fresh.
Kwa nuksi nini?
Kwani tukawalazimisha tumewapiga 3 ile mechi. Dodoma tukaja ndo tukamalizana nao.
Ila mechi yako ya kubaki wewe ni ya Prison.
Ndio ilikuwa mechi ya kubaki ile.
Ile mechi ile ya Prison mimi nakwambia nisikize mimi. Ile simu ilipigwa.
Sisi tungefungwa ile mechi. Hapana.
Hawakuu wenyewe waliongea bana.
Hapana.
Wakuu waliongea. Nisikize mimi.
Hapana. Hapana.
Wewe nieleweshe mimi. Jumanne ameenda kumkunja refa nini?
Sasa zile sijajua yeye mwenyewe alikuwa katikati ya mpaka gani. Nakwambia.
Ah.
Sina kwambia.
Kindamba wewe unaweza ukamkunja. Wewe ngoja.
Jumanne kamkunja mwamuzi.
Wewe ukimkunja mwamuzi.
Kampinga kulingana na maamuzi yake.
Kinajiri nini?
Kadi nyekundu.
Kipindi kile tayari mna mbili.
Tuna mbili sisi tunaongoza hapo kipindi cha kwanza. Yeye kapata kadi kipindi cha kwanza. Sisi tunaongoza. Goli la kwanza limeingia wamekubali. Goli la pili la penalti. Kascore. Bado lile lilipotokea goli la pili ile penalti ile ndio Jay hajakubaliana nayo.
Kana kumkunja refa.
Bishana bishana amechukua.
Wewe kumbe ulikuwepo pale.
Mimi nimekuwa pale.
Babu, je, vipi?
Babu Jay vipi na kwaje? Ah, niacheni kwanza. Kaona mtu mzima tena tempa namna gani? Mimi shida yangu matokeo, nikaona tena hapa mimi hapa nihusu mimi natoka. Acha waendelee. Acha waendelee.
Tena kule kati bado anajaribu kucheza huku, referee anasema ni foul. Nasoro Chui kutoka Tanga anasema ile ni foul kwenye D pale. Jumanne ni Nkaza Alfadhili anajaribu kuzungumza na mwamuzi Nasoro Chui, bado anajaribu kuzungumza na mwamuzi, lakini Salum Kimenya mchezaji kiongozi nahodha wa Tanzania Prisons anamwambia Jumanne Alfadhil, tafadhali kuwa na nidhamu. Umekwisha cheza mpira kwa muda mrefu, fanya subira, acha kucheza na mwamuzi. Hebu tumia basi utu uzima uliokuwa nao, lipishe ili lipite, kila jambo gumu litapita tu. Na anakwenda kuambiwa goalkeeper Yona Amos kwamba usitoke nje ya mstari huu kabla hujaisikia filimbi. Jukumu zito kabisa lile anakwenda kukabidhiwa Emmanuel Mtambuka. Mtambuka anaweka ndani ya nyavu bao la pili.
Kulikuwa na bwana sisi zile.
Bona sisi timu yetu bona sisi mechi zote.
Ah.
Mechi zote bona sisi.
Ni bana, sio siri, sio mnafiki. Hamna kitu kinachoniuma kama vile Kindamba sasa hivi kusafiri na YouTube.
Hicho kitu kinakuuma.
Kinaniuma kama binafsi. Si mimi si mtu wa hivi tu.
Sio maendeleo haya.
Maendeleo wapi bana? Yaani nyinyi si ya jeshi, bana kweli ngita kama zamani ile.
Na Yutong tunaotembelea kaka.
Safari ya masaa 10 msafiri siku mbili.
Na Yutong tunaotembelea kaka, Yutong kweli.
Mpaka kile cha Azam juu.
Kisimbuzi kimefungwa cha Azam.
Kisumbuzi cha milioni 5.
Kwa sisi tukiwa zetu hata barabarani misituni, kwa sisi tunaangalia kichupa kama kawaida. Watu wanacheza tunaona.
Wewe ndo wako ina mwaka wangapi?
Mimi nimeoa 2018.
2018.
18, 19, 20, 21, 22, 23, miaka 7.
Mama nani?
Mama Faisali. Mke wangu mimi anaitwa Mama Faisali. Miaka 7.
Umewezaje? Umewezaje? Sababu nafikiri ni tatizo kwenye hili swala. Watu wengi sana, watoto wadogo tu wanapotea, akishaoa tu, akishaoa anapotea.
Labda mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba mapenzi tungeapa muda wake, na hii kazi yetu tunaoifanya lazima tuipe muda wake. Yaani kwamba kwa sisi wana michezo tulikuwa tunashauriwa sana, yani ukifikia kipindi cha kwenda kuoa, yani lazima umuoe mtu ambaye anatambua kazi yako.
Kazi yako.
Sio, unanielewa? Yaani lazima atambue nini ambacho wewe unafanya. Kipindi hichi
Muda mwingi unatakiwa utumike wapi? Yaani
muda mwingi
muda mwingi unatumika wapi? Kwenye ndoa au kwenye kazi ya football?
unatumika kwenye kazi.
Kwenye kazi.
Kwa sababu kazi yetu sisi muda mwingi tupo mazoezini, muda mwingi tupo kwenye makempu kama hivi, muda mwingi tupo mabarabarani kwenye masafari.
Kweli kuna shida. Kuna shida. Kuna shida hapo Kindamba.
Muda wa kukaa nyumbani ni mchache sana.
Yule alikuwa atulie. Sasa inaonekana hawa wengine kutulia hawawezi. Wanasumbua.
Sasa hapo ndio maana swali linakuja kwa mchezaji yeye mwenyewe kwamba kati anamchagua yule mwenzake wa kufanya naye maisha, je, chaguzi lake lilikuwa sahihi?
Kakosea.
Kwa sababu kabla ya yote lazima kwanza umuelezee mtu kile unachokifanya. Mimi bwana, kazi yangu iko 1 2 3.
Na kakambini.
Katika wiki mimi upatikanaji wangu wa nyumbani ni siku moja.
Ndio.
Je, tunaweza kuishi pamoja?
Sawa.
Chukua dawa, chukua dawa.
Sijui unanielewa blaza, kwamba labda katika kwa mfano kama mimi timu yangu Mashujaa.
Ni tatizo kubwa sana la mapenzi na mpira.
Mashujaa ni Kigoma, mwisho wa reli.
Ndio.
Mimi familia yangu inaishi Dar es Salaam. Kwa mfano tu ukiangalia kwa ratiba hii hapa ya sasa hivi, sisi baada ya mechi ya tarehe 13 na Coast tunacheza mechi tarehe 21 na Pamba Mwanza.
Mwanza.
Baada ya Mwanza tarehe 21 tunaenda Kigoma, tuna mechi 4, tunakaa miezi hii
Hakuoni.
miwili nyumbani, sipo.
Simu, hapo simu.
Simu tu, watoto unaongea nao kwenye simu, mke unaongea naye kwenye simu. Miezi. Sasa pale unapokuwa na mtu ambaye hayuko sahihi, ndio sasa zile simu bana, wewe Kindamba uko wapi? Da bwana, mke wako tumemwona bichi kidimbwi bwana. Kule tena shughuli. Kule sasa shughuli haifanyiki.
Akile. Na ukirudi nyumbani kelele.
Ananiambia wewe kazi yako ya mpira wa mazoezini kama ni asubuhi au labda mpira jioni saa 12 umeisha, najua utarudi.
Angalia huku bwana.
Sasa ukinirudia hapa saa 6 usiku saa 8 kuna mpira wa saa 8.
Umetoka wapi?
Yaani tena NBC tena imekuwa kama ligi ya Amerika tena. Lazima watu wacheza saa 8 usiku. Kwa hiyo hizo zinatokea mara moja moja zipo.
Lakini wanawake sasa ujue bwana tatizo lao ndio hilo, na wao wana kelele kelele.
Hiyo lazima. Kwa mfano kama sisi changamoto tunapata si wachezaji ambao muda mwingi tupo kwenye makazi yetu ya mpira. Kwa mfano mimi nikirudi nyumbani, yani najua labda tumerudi tumepewa mapumziko labda ya wiki mbili au wiki, hataki kukuona na movement hata.
Ukae tu ndani?
Ukae tu nyumbani.
Ah, siwezi.
Sasa muda mwingi haupo nyumbani, unaenda wapi?
Siwezi bana wewe. Kisa likizo wiki mbili nikae ndani tu.
Unaenda. Shida sana ndio inakujaga hapo. Bado sisi wenyewe tuna miss washikaji zetu, tuna miss maskani.
Lazima uende kwa washikaji.
Ndio ugomvi sasa unakuja hapo, yeye hakuelewi. Umekaa Kigoma miezi miwili.
Ukae ndani tu.
Umerudi Dar, umepata mapumziko ya wiki moja. Umerudi leo, kesho utachukua zako laba zako, jinsi lako huyo babalani. Hiyo hakubaliani nayo. Hapo vita inaamka. Kuna kwenda kokote. Sasa mtemo mlango unafungwa, fungue imefichwa. Tulia. Umeona?
Kwa mwanangu nakaga ndani.
Mimi nakaa.
Sio Kindamba wewe. Wiki mbili.
Kama nikipewa wiki mbili.
Wewe unafanya tu master. Wiki mbili.
Hamna. Nakaa isipokuwa
Labda utampa ofa siku tatu.
kukaa nitakaa, ila sio wiki zote mbili.
Utachomoka.
Ila nitatoka. Yaani kukaa nitakaa.
Utamfurahisha kidogo.
Siku moja, mbili, tatu, nne, umecheza na watoto, umeshinda ile, afu maana kwa maisha yetu ya kawaida ukionekana tu ile umeingia kuna showcase, umechukua kiatu, umekiangalia hiki, haya wapi tena?
Alafu sha.
Hamna, nilikuwa naangalia tu mguu vipi huu.
Unaogopa kumwambia ukweli. Maana ukimwambia ukweli kinanuka.
Lazima unaenda wapi? Na ni kweli sometimes unakuwa ukikaa hata yeye mwenyewe imani inakuingia. Muda mwingi wewe nyumbani haupo.
Haupo Kazi yenu nyingi ngumu sana.
Sababu kwa mfano kama sana
Bora sisi kila siku tunarudi nyumbani.
sisi nafikia stage hata watoto wetu wanazaliwa, unarudi unamkuta anatambaa. Ukipotea tena ukirudi unamkuta kasimama. Kesho kutwa ukirudi anapiga hatua. Ukimaliza ligi ukirudi anaongea. Sishanielewa.
Yaani hujamkuta hivi zile hatua hujaziona.
Yani wewe hujaziona. Kienda ukirudi anasimama. Simu unapigiwa bana, kaanza kusogeza leo mguu kweli, ukirudi ukimsimamisha hebu nione huyo anakuja.
Alafu hamna kitu kibaya kama zile message zile kwamba basi mbona wife wako hapa?
Noma.
Ndio zinakutoka kwenye njia zile.
Hiyo noma.
Bana zaka za kazi. Safari hii kidogo kaweka maneno ya akiba. Sawa eh? Hakusema. Ila anachokisema wewe mwenyewe Zaka unajua kwamba jambo sio rahisi, sio jepesi. Sawa eh? Ila hadi hajatoa. Maana Zaka achelewe kupost. Alipost nakumbuka.
Haya.
Bwana mwanangu huyu Kindamba, mwanangu sana Kindamba. Bwana fresh mwanangu.
Karibu sana.
Piga kazi.